Praise God. Na yeye katika utakatifu. Na ukiwa katika kukaa ukiwa mtakatifu bila kufanya dhambi, do the will of God. Be committed kutimiza neno la Mungu. Praise God. Wakati mwingi tunapatiwa direction juu ya kuhubiriwa, na wakati mwingi tunapatiwa direction wakati tunaomba pamoja, ile maombi ya watu wote hapa. Praise God. Praise God. Na mimi ni malaika wa hii kanisa. Kulikuwa na malaika wa Philadelphia, kulikuwa na malaika wa Pergamo, makanisa ambayo yaliko katika Revelation. Mimi ndio malaika wa hapa. Na ningekwambia kwamba malaika huwa anatumwa kila siku wakati tunaenda mbele ya Bwana, wanakuja na container ya kuchukua maombi ya kila mtu. Praise God. So, jiulize kama mtu mmoja ambaye ameamua kwenda hii safari na ufanikiwe. Huwa unakuja unakuta maombi imeendelea na imekwisha, au huwa unakuja kabla ili maombi yako ukiomba ichukuliwe? Na mimi ningependa kukuuliza, kama hupatikani wakati wa maombi, unakuta hata wakati ambaye tu na kigosho ndio unafika, au unapitana sana na heaven yako, na maisha yako yatakuwa magumu. Let me tell you. Kwa sababu hatuwezi fanyisha kazi Mungu kazi ya pili ya tumane tena maombi yako ichukuliwe wakati umeketi. God is God of order. Praise God. Kazi huwa unaenda mapema kazi yako. Ningekusihi hata Mungu mpatie nafasi ya kwanza. Praise God. Kuja kanisani mapema, tukiingia kwa maombi, maombi yako inashukuriwa, kila mtu inashukuriwa, inaenda. Huwa inawekwa ufumba, inaenda. Ikienda mbele za Bwana, Mungu anatumana. Halafu kile tunapokea kinatusaidia wiki nzima. So please, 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 please. Wacha kujipa shughuli nyingi. Elewa tuna wakati maombi inashukuriwa na imeandikwa ndani ya Biblia. God bless you. Ndio niingie kwa ujumbe, singesahau kusema Mungu ambariki. Praise God. Tumekuwa na our sister akiwa mgonjwa, tumekaa naye hapa. Tumempeleka hospitali nyingi kama 4. Na tukijaribu vile atapokea uponyaji, lakini dakika ya mwisho akapumzika. Praise God. Wengi wenyu walitusaidia sana, na kama church mkatusaidia, mkatupatia usaidizi na tukafanya kile tungeweza, lakini at the end of the day alipumzika. Praise God. Mambo haya sasa tuko kwayo, na nashukuru sana kwa sababu ya wale ambaye walisikia na wakatumia messages za kutufariji. Praise God. Bwana asifiwe. Hata ukiona tukihubiri, wakati mwingine mtu anahubiri akiwa na stress na hamwezi jua, kwa sababu ana smile, hubiri akirukaruka, anakuombea. Praise God. Ni vile siwezi kukuambia tumemalizana na nyinyi, na nyinyi niombeeni. Hata sisi tunahitaji kuombewa. Praise God. Kwa hivyo faraja ambayo tumekuwa nayo kubwa ni watu wale wametutumia message. Wengine wametupigia simu wakituambia pole pole pole. Na kama hujafanya hivyo, ubarikiwe, lakini si sana, kwa sababu mtu mmoja akiwa na shida usinyamaze. Please, please. Shika simu yako, ka message kidogo tu, pole, nilisikia, nilielewa, na Mungu awe pamoja. Hiyo tu peke yake inampatia nguvu. Praise God. Kwa hivyo wale walisikia wakanyamaza, mubarikiwe, lakini si sana. Mtabarikiwa sana wakati mtaelewa kurudisha shukurani na kushikilia watumishi wa Mungu. Ni kweli au si kweli? Ni kweli. Wakati leader amegongwa kichwa, shetani anaweza kuingilia church. Mimi I'm a leader in this church. Na kwa hivyo ni kama nimegongwa kichwa. Hata kusimama na kuhubiri mbele yenu, it is not normal. Praise God. Ni God hatanipa nguvu, kwa sababu imeandikwa, preach the word in season and out of. Kwa hivyo hata kama nimegongwa kichwa, mimi ni soja ambaye amegongwa kichwa, lakini hata hivyo nitahubiri. Praise God. Maana si Mungu amenigonga kichwa, ni shetani. Mungu wetu ako sawa. So God bless you, tumefurahi sana. Na pia hata wale watazidi kuhusika, tumalize hiyo mkondo.
Tutafurahi kwa uwezo wako kidogo au mkubwa, na Mungu akubariki sana. Ujumbe huu naenda kuashiria usikize kimakini, kwa sababu Mungu kuna mambo anaenda kufanya ambaye si ya kawaida na ni ya kukutetea na kunitetea. Na neno la Mungu wakati wote analiashiria, haliwezi likarudi kwake kabla halijafanya kazi yote kikamilifu kulingana na vile anataka. Praise God. Nataka kulisoma ni katika kitabu cha Leviticus chapter 20 number 22. Leviticus chapter 20, mambo ya Walawi 20. Tutaanza hapo 15 na tutabarikiwa sana. Tutabarikiwa sana. Naamini huko hapo. 20 tuanzie hapo 15, tusikie Mungu amepanga nini juu yetu. Nataka kusoma kisha Roho aingilie hali ya kutupatia tafsiri kulingana na vile ambavyo Mungu anataka kufanya. Tukianza hapo 22 nasema Leviticus chapter 20 number 22, 20, 22. Inasema, basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike. Isiwatapike. Naomba mtu mmoja asome kwa Kiingereza, mwingine asome kwa Kikuyu. Aliye na Biblia ya Kikuyu, uko nafasi yako ya kubarikiwa siku ya leo. Kwa hivyo utasimama na kuletewa microphone hapo haraka haraka, utasoma kwa Kikuyu, lakini wacha tusikie kwa Kiingereza.
Soma Leviticus 20 verse 22.
Ehe.
Ye shall therefore keep all my statutes and all my judgments and do them, that the land whither I bring you to dwell therein spew you not out.
God bless you, Pastor. Nani yako na ya Kikuyu? Au kwa hata kwa oh. Dadi utasoma? Simama usome. Dadi anasema atasoma. Mrs. Wabua, thank you, mpelekee microphone. Okay, sawa. Sawa. Wacha tusikie dadi wetu akisoma. Usikie Kikuyu vile nasema.
Alawii 20:22 ĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ikaragai mwĩmenyereirei irĩra ciothe cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, o na matuĩro makwa mothe ma ciira mũmekage, nĩgetha bũrũri ũrĩa ngũmũtwara mũgatũũre ndũkanamũtahĩke
Ndukana mutahike.
Muwehere.
Niguo, thank you. Daddy, Mungu akubariki, fikisha hapo. Tupigie daddy makofi. Baba, tupe ufunuo, tupe hekima, tupe knowledge ya kutosha, tupata kujua kwamba it is going to be done now. Holy Spirit, take over Jesus lane, this church. My Father, my Lord, let it be done because you have said. In Jesus' mighty name I pray and I believe. Wakati wote ambaye Mungu anataka kukuokoa na kuniokoa na kuokoa mtu fulani, kwanza anapatiana masharti. Anapatiana masharti. Anasema, anaambia mtu mmoja, fanya hivi na hivi na hivi. Na mtu mmoja anaposhika masharti kutoka kwa Mungu, Vile anamwambia Mungu naye ana play part yake. Wakati mwingi twasema ya kwamba imeandikwa vita si yangu ni ya Mungu. Lakini twasahau ya kwamba vita ndio ifike ya Mungu ni wakati wewe mwenyewe umefanya the will of God, naye Mungu anafanya will yake akishikanisha na vile ambavyo part yako umeplay. Sema amen. Muujiza wote ambao ulitendeka katika Biblia, viwete wote waliotembea, watu ambao hawakuwa wanaona waliona, watu ambao hawakusikia waliosikia. Kuna hatua walipofanya na wakachukua kuifanya, neno la Mungu lilipokuwa likiendelea, Yesu akihubiri. Na basi wakati wote neno linaendelea kuhubiriwa, kuna mambo mengi Mungu anafanya kwa njia tofauti, kwa sababu Mungu ni Mungu, anajua kile unataka na anajua kile naye anataka kukupatia, na anajua mipango ambayo umepangiwa na ufalme wa giza. Kwa sababu hiyo, wakati wote Mungu ana mpango wa kutubariki, lazima apeane mpango, utaratibu wa vile anataka tukae. Praise God. Bwana asifiwe. Nilikuwa katika roho na nilikuwa katika maombi, na Mungu akanikumbusha kwamba wakati mmoja katika tenti yake watu wanaendelea kumwabudu Bwana, watu wanaendelea kutafuta uso wa Bwana. Jamaa moja naye kando ya tenti ameshukuana na dada mwingine, wanafanya ucharati hapo. Hai, watu wengine ni kama wamerogwa. We uliza, we sikia, ate tuko hapa mkesha, brother moja na sister moja ako hapa kando nje wakiendelea na mapenzi. Kuu ni kũgũrũka kana kũrogwo, hata haieleweki. Mungu alikasirika. Unajua ilitendeka nini? Ikaamuliwa kutoka juu mbinguni, vile wanaendelea, chukua hii mkuki. Wakawekwa wakashikanishwa na ardhi. Ili achiliwa, wakashikanishwa na ardhi. Kwa sababu gani? Huu ni mtu mmoja anajaribu kufuja instruction ya Mungu ya kile ameleta juu ya wana wa Israeli katika kuendelea na safari wafike nchi ya ahadi. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo kila leo neno linaashiriwa na Mungu. Mungu wako na mpango wa mambo kadhaa wa kadha kwetu na katika njia zetu tukitii. Na ndio Biblia inasema ya kwamba basi sishikeni amri zangu zote, si kidogo kidogo, zote tushike amri na hukumu. Biblia inataka kumaanisha nini? Mambo ambayo tunatangasiwa hapa kila leo tuyashike. Nashukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu Pastor Agnes kuna kitu amesaidiwa na Roho Mtakatifu juu ya manunguniko. Mtu mmoja anaangalia maisha yake vile inaenda ananungunika. Mtu mmoja anaangalia vile kazi inaenda ananungunika. Tuko kwa kipindi kigumu sana. Praise God. Katika ulimwengu wa roho, wale watu huwa wanasama katika maombi, kuna pahali wanafika mpaka wanasikia ndio upate breakthrough ya kuomba. Lazima uombe kikamilifu, lazima uingie kilindini, lazima upigane vita ya kutosha. Praise God. Mungu huwa akatengeneza shamba la Edeni na akaona mtu ambaye ameumba Adam na Eve awapatie, akawaambia hii shamba muwe mkiilida. Maana Mungu alijua wakati moja kutakutokezea shetani katika njia ya nyoka. Na tena si kuilinda tu, muwe mkilimia matunda. Na si hivyo tu, amri ya tatu, na msikule matunda ya mti ambaye uko katikati ya shamba hii, msikule matunda yake. Amri tatu. Na nakwambia walishindwa. Waliposhindwa wakaangamia, wakawekwa nje ya Eden na kukawekwa malaika na panga, wasirudi huko. Kuanzia wakati huo hadi leo, watu wa Mungu, let me tell you, mtu mmoja asipoamue habari ya kukaa akiwa mtakatifu, itabidi maisha yake, business yake, nyumba yake iwe gumu sana. Kwa sababu gani? Imeandikwa katika Agano Jipya, hata kutoka wakati wa Yohana mpaka wakati huu, ufalme wa Mungu ni kung'ang'aniwa una Nang'ang'aniwa, na wale wanaung'ang'ania ndio wana. Ni wakati wa kukang'ania. Unaposikia neno la Bwana, usiamini kushindwa, amini kushinda. Maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani. Bwana Yesu aliweza kufa, alafu aliweza kuingia mpaka akaenda mpaka kuzimu na akapeleka injili huko, na watakatifu wengine walikuwa wamekufa wakiwa watakatifu, wakafufuka wakaonekana katika street za Yerusalemu. Na kwa sababu hiyo Yesu akatokea akiwa na ushindi. Akienda kwa Baba alikuwa na ushindi, akashinda kuzimu na kifo. So my brother, my sister, unapoota ukikufa, ukipata accident fulani yenyu, akipata accident ya kivuka, kataa, kwa sababu aliye ndani yako alikufa na akafufuka na akashinda kuzimu, na sasa ako katika kulia kwa Mungu. Na wewe na mimi, wakati ambapo tunakaa katika utakatifu, tunakaa katika mkono wa kulia kule juu mbinguni. Hapo ndio tunalindwa. Usikae kushoto. Kushoto ni kwa watu ambao wameokoka lakini wanafanya dhambi. Shika hiyo. Na ndio Biblia inasema siku ya mwisho kondoo wote wa Mungu wale waliokoka na walikuwa wanakaa katika wanafanya mapenzi ya Mungu wataletwa kulia kwa Mungu. Na wale ambao walikuwa wameokoka na wale walikataa Injili watawekwa kushoto. Na ndio wale watawekwa kulia wanaitwa kondoo. Na wale ambao watawekwa kushoto wanaitwa mbuzi kana thenge. Wimenyerere muno ndukae gukorwo Ngai akuhura ndarubini arona thenge ĩ kanitha. Wimenyerere muno na ni ndimenyerere muno ndugakorwo wĩ thenge ya CFF. Wakati Mungu anaangalia anaona kondoo za CFF, anaona thenge kadhaa ambayo wanafanya kinyume tu akiwa hapa, lakini kwa sababu mtu haambiwi umefanya umefanya, anaendelea kufanya. Leave it, leave it, leave it now. Kwa sababu Mungu amepanga kujidhihirisha ya kwamba anaweza fanya miujiza, ishara na maajabu, na anaweza kuinua akikutumia na akinitumia. So jichukue ya kwamba siku ya leo Mungu anasema ya kwamba basi shikeni sheria zangu zote, sheria zo. Na ndio ni vizuri kuja mapema, unasikia matangazo, ni sheria zetu hapa za hii church. Halafu unasikia neno la Mungu, ni sheria hapa ya neno la Mungu. Unaisikia yote ndio unaifanya. Kama hata haukusikia sauti ya Mungu akiongea, wewe hata hauelewi Mungu aliongea namna gani katika lugha na tafsiri, huelewi. Na wewe ungali katika safari ya kwenda wapi? Hatushikamani, tutiratwarana. Jina la Bwana litukuzwe. Elewa jambo hili moja, tuko safarini na tuko karibu kumaliza mwaka. Na tukiruka mwaka kuna mambo mengi Mungu alisema sana. Na mambo mengi haijatimia kwako au mambo mengi haijatimia kwangu. Lakini kila Sunday na kila mahubiri Mungu anaangalia ili aone nachukua hilo neno namna gani. Nimefurufiru maneno gani hiyo ambayo nimesikia. Alafu ndio mwisho wake Mungu naye aseme barikiwa. Neno linasema namna gani? Kuna nchi ambaye ninampeleka. Oh, haleluya. Kuna nchi ambaye nampeleka. Lakini ndio nimpeleke katika hiyo nchi. Kuna watu ambaye nitafukuza huko ambaye nitampeleka. Kwa hivyo watakuwa maadui wenyu, watakuwa na hasira. Na let me tell you, akawaambia mshike amri zote na hukumu zangu, kwa sababu mimi nikiwa Mungu nitampeleka huko bila shaka. Mkishika amri zangu na kuzifanya, mkisikia neno langu na kulitenda, mtapata kibali, nitambariki. Na mkikosa kufanya hivyo, hiyo nchi nitampeleka, itamtafika, itamformate. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ atũhete bũrũri wĩtagwo Kenya na kũrĩa ũikaraga. No Ngai arauga waga kũnyita kiugo gĩake wega rĩ, nĩ ũgũtahĩkwo. Kũrĩ andũ megũtahĩkwo nĩ bamĩrĩ ciao, kũrĩ andũ megũtahĩkwo nĩ mawĩra mao, kũrĩ andũ megũtahĩkwo nĩ Kenya maikio kũraihu mũno, kũrĩ andũ megũtahĩkwo nĩ bamĩrĩ ĩmareject, ĩmamene, ĩmatahĩke. Waliambiwa na ni Mungu alitumana. Kama hamutashika amri zangu zote na hukumu zangu, nchi ambayo nampeleka itamkataa, itamvomit. Praise God. Na Mungu akajua kwamba wakati mmoja ataleta mfano wa aina hiyo. Yona akatumwa na Mungu, lakini kwa sababu ya mahesabu ya kuangalia vile Mungu huwa anafanya kazi, akaona hapana, nitakata kona. Akakata kona na akaenda katika nchi zingine. Kwanza akaenda na akajificha. Kwanza aliingia kwa rumu ambayo ni ya cargo, ya mizigo. Agĩthiĩ kwĩhitha kũrĩa kwa mĩrigo thitoo, ndiaende pahali nataka. Meli yote ikawa na shida kwa sababu ya mtu mmoja amekataa kutii Mungu. Praise God. Na ilibidi dakika ya mwisho kura ilipotupwa, yeye akajitoa akasema, ni mimi nilikosea, nilitumwa nikakataa. Na wakasema ndio tusikufe, twakusihi brother, abo kue tuture tondu wokire umwe muremi uyu. Wakamshika wakamtupa kwa maji, ndio meli iwe na amani. Meli ikawa na amani. Praise God. Naye Biblia inasema Mungu akajua, wacha nifundishe hii brother, huyu brother wacha nimfundishe. Akamezwa akawekwa kwa tumbo ya samaki. Mimi nilikuwa na imagine samaki si kwamba ilikuwa imeiva, ate Jona akiingia kule anaanza kukula samaki fish. Hapana, haikuwa imeiva. Amemezwa na ile samaki kubwa. Samaki, kuna samaki tumeshaiona Mombasa tulipoingia kilindini kule ndani kabisa. Unakuta kwamba samaki ambayo inaruka juu hivi mpaka huwezi ukaikaribia, ni kubwa kabisa. Praise God. Akamezwa. Wewe unafikiri, wacha tuachane na samaki kubwa, ng'ombe. Umezwe na ng'ombe uingie ndani. Na ujue ndani hakuna sofa set na kitanda, ni mara ine ndani ya mara, na imenyoroka, ina mavitu inakaa kama makamasi, unafunikwa kule. Siku ngapi? 3. Nafikiri Yona akitoka katika tumbo ya samaki alikuwa amefiba tumbo. Aibete nda nĩ mũrukĩ. Nĩguo ndĩreciria, tiguo handĩkĩtwo. Praise God. Hallelujah. Alikuwa amefiba, tumbo ilikuwa kubwa, si kwamba alikuwa na mimba. Nita harufu mbaya. Ndio apate discipline. Akaenda akatapikwa ile nchi Mungu anataka. Let me tell you. Let me tell you. Yeyote ameingia katika meli yako na familia yako na kazi yako akijiita Yona akusumbue, yeye atatafikwa. Yeye atatafikwa. Yeyote ni kisuizi, yeyote ni masumbufu katika meli yako inaitwa nyumba, katika meli yako inaitwa mwito, katika meli yako inaitwa kazi yako, katika meli yako inaitwa calling yako. Oh my God! Mungu ata make sure kutatumwa malaika watasaidia huyo mtu ang'olewe pale kama vile Yona aling'olewa. Na akishang'olewa pahali atatupwa, wewe usishughulike, Mungu ajua atatafikwa. Kũrĩ na andũ magirĩrĩirie ũtungata ũrĩa Ngai endaga na nĩmegũtahĩkwo. Kuna watu wanasimamia ufalme wa giza, wanasimamia ufalme wa shetani, na Mungu ata make sure watatafikwa, si kwa sababu ya jambo lingine. Walimeza utajiri wako, walimeza calling yako, waliharibu nyota yako. Unless watafikwe, watakuwa masumbufu. Iliangaliliwa ikaonekana ya kwamba ndio hii meli haina matatizo, wasafiri hawana matatizo, mtu mmoja amekataa kuobey Mungu, ndio masumbufu. Lazima arushwe, aondoke, atafikwe. Mungu Baba ataangalia katika kazi yako, ataangalia katika familia yako, ataangalia katika familia yenu. Yule ambaye amekuwa kisuizi atafanywa kama Yona. Si mimi nasema, ni Mungu. Na ikaandikwa. Ndio Mungu afanye hivyo. Wewe unaitwa Mkristo wa siku ya leo, shika neno la Mungu kwa njia nzuri, usifanye dhambi, tenda wema, simama na kazi ya Mungu, Ombea watu ndio uwe kulia. Ndio yeyote ambaye anajifanya Yona atatafikwa. Ni bibi. Na ndio nikasema tusome kwa Kiingereza, tusome kwa Kikuyu na kwa Kiswahili. Maana kuna watu katika laini yako watatafikwa. Praise God. Kuna simu ambayo zina hang. Praise God. Zina hang. Mpaka unafikiri imeharibika. Kisaidiwa na mtu mwingine ambaye anaweza kusaidia, nakwambia message ndio nyingi na watu, kwa sababu watu wale ambaye wako kwa simu yako ni 800. Andũ magana manana. Harĩ weũ. Nĩ kĩganda kĩrĩkũ ũkoragwo nakĩo? Watu 800. Na wengine umesepu hapo hata walikufa, haujawaondoa. Kai, dead people wako kwa phone yako na ali dead. Wanako kwa simu yako akifanya nini? Ndio ina hang. Maana ina dead people. Ina watu wengine wabaya sana, hata huwaeki hapo waombe, hata mliwashana na wao, lakini wako watu 800. Na wale watu ambao wako active kwa phone yako ni watu 30. Unaona ndio wanathukia thimu. Wewe ndio unaharibu simu yako. Unaenda kuipelekea wale watu wanashughulikia simu, wanasema hii simu yako iko na problem. Unaambiwa gani? Ina hang, hata message kitumwa haiki, hata unapeana hiyo ka history. Jaribu kuingia, anasema message ni nyingi. Kuna message 3000, message 3000, message 3000. Mpaka zile zinakuja siku hizi haziingi. Umejaa ndani ya phone yako. Na phone nyingine yako ni ile ambayo haina memory card. Mpaka mtu anafikiria kununua phone nyingine. Eheria andũ arĩa matarĩ active thĩinĩ wa thimũ yaku. Waondoe. Wabaki watu active. Mtu mwingine hata ako hapo ni yule anakuombea ukufe na hujamuondoa. Alafu unasema Mungu bariki hii simu yangu. Wacha pesa ingie kwa simu. Anaingia. Sasa kuna watu wako ndani ya hiyo simu wanasema ukufe. Hii maombi lazima ilete shida. Praise God. Sikiza ni nini naongea, kwa sababu kuna shida katika ulimwengu wa roho. Kuna maroho ambaye inajiita mabroka. Unaomba alafu baraka yako haichuki. Mabroka wa kiroho na block. Na hao mabroka wa kiroho wa shetani ndio watatafikwa. Ndio megũtahĩkwo. Ndio ukiitana unaitikwa. Yaani Matthew 7:7 ifanya kazi. Ukiomba unarudishiwa maombi. Ukitafuta Mungu unampata. Ukibisha mlango unafunguliwa. Kuna kazi utafanya na kuna kazi Mungu atafanya. That's why Mungu ata make sure unabarikiwa kama mtoto wa Mungu. It is not will of God ya kwamba unakuwa na shida mpaka watu wanaelewa ni ũrabatara gũteithio. It is not will of God. The will of God ni Mungu vile alikuita uinuliwe, ufanye nini? Ndio uwe baraka kwa watu. Praise God. Watu waone kweli na wokovu wako ulilete baraka. Bwana asifiwe. Wengine hata wameshindwa. Oh my God. Wengine hata wameshindwa kuhubiri, hawezi kusimama neno la Mungu hata kwa sababu ya mashida kidogo kidogo wako naye. My brother, tumeona mashida. Unaona huyu my daughter ako hapa na my daughter mwingine ambaye anafanya kazi ile nyingine. Wakiwa wadogo, tukiwa na my wife, tumepitia kwenye mashida mengi sana. Tulikuwa tunapika na mikebe, mikebe, ti thaburia, mikebe. Ilikuwa ya KCC. Hey, niki gĩkĩ rĩu? Shida kidogo, tunaona mzee amekata na pesa, sijui nini, tumekaa mwezi mzima bila kula nyama, mũrarĩa nyama mũthiĩ na kũrĩ mũgũthĩnjwo. Kwanza nyama nĩ gũthũkia ithũkagia andũ. Wewe nyama wongerere nyama ingĩ, ũcoke ũremwo nĩ kũhoya. Unaharibu kazi. Wewe kula greens, kula ugali, kula ndũma, kula ngwacĩ. Tumia route 11, enda kazi. Wacha masumbufu, wacha kutuwekea jam.
Mungu angalia, hata naona kanisa tangu niokoke. Jehova alirudishia fulani maombi, ukarudishia fulani maombi. Yaani wewe umekuwa jaji unaletea Mungu kesi. Endelea kuomba, acha masumbufu. Tulikuwa tunawabeba wananyeshewa na hatuna maburi. Mvua inakuisha. Makaurĩrwo mbura ĩgathira. Gũkara riũa, oga makoma. Na hata hawakuwa wagonjwa. Hawa unaona? Hawa. Praise God. Wameshakiona. Jina la Bwana litukuzwe. Hatukibadilisha injili. Mimi mwenyewe nilikuwa naenda kuhubiri mbali sana. Kiatu ni moja, nimeshonewa na shoemaker mpaka amekataa kushona tena. Ananiambia hakuna pahali usi naweza pitia, labda niweke kiraka. Namwambia usiweke kiraka, maana ni moja tu, ndio ya kwenda wiki nzima na ndio ya chache. Iweko kiraka nitahaibika. Na wakati huo kiatu ni moja, inaigiza maji huko chini. Huwezi kuniondoa kwa gospel. Awa baba baba baba. Kwanza nakumbuka wakati mmoja ambaye nilihubiri. Hey! Woo! Watu wa Mungu amkeni, wacheni kulala. Nilihubiri crusade area inaitwa Daragwa. Hata watu huwa wanakumbuka. Nikahubiri nikaambia watu wa Mungu, nyinyi mmekataa kuokoka. Oh, mtaishiwa, mtaona mabaya. Torokeeni moto wa Mungu. Angalia vile sisi tumeokoka tuko. Angalia hawa wasichana vile wako. Okoka kama ya kijana utapokea moja. Unajua injili haije. Lazima uhenererie watu. Nyinyi wasichana mnakaa huko kujiuzauza. Hamuoni brothers wako hapa. Ni manso. Okokeni mkae vizuri kila mmoja na wake. Mimi nimeokolewa, nimebarikiwa. Wacha wewe vile umekaa. Ukiangalia shati ni mtusi, longu ni mtusi, kiatu ni mtusi, ni mtuba. Nguo zote uko nazo ni mtusi. Ikihesabiwa umevaa 180. Yaani igana rĩa 80 nicio wĩhumbĩte. Tuangalie. Tuangalie. Na saa hiyo hata nilisahau mimi nami nguo zote nilivaa ni mtusi. Sikuwa nakumbuka, nimeingia ndani ya roho. Bwana asifiwe. Naambia watu niangalie muone vile nilivyo. Na ndiraririkana ona nini mutusi mutheri. Tunatakiwa tuingie ndani ya roho tulewe. Tukishaalewa tupatiwe maujumbe ambaye yako mbele yetu. Watu wakubali Mungu naye Mungu aseme ni kina nani hao, ni fulani fulani. Kuna pahali nilikuwa naenda kuhubiri Sunday. Ninatoka hapa mpaka Muthaiga, karibu kutoka hapa mpaka Muthaiga na miguu. Maana barabara ilikuwa baya. Praise God. Nataka nimuonyeshe shida kidogo kidogo, wacha kusubua. Omba Mungu. Omba Mungu. Hata Yesu kuna wakati alikuwa anaitwa wa Mathina. Alikuwa anaonekana kama ni wa Mathina. Praise God. Bwana asifiwe. Hakuna gari ya kunifikisha huko. Na ni mbali kabisa na chapa mguu. Hakika kiatu walipokataa kushona nikajishonea na singingi. Alafu nikapaka rangi mingi. Hungejua, lakini mimi nilikuwa na umaumwa huko ndani na singingi. Lakini kiatu ilikaa sana. Kiatu gitiki tumona thige gikae gutura. Na mimi siwezi pigia Mungu kelele. Alafu naenda. Nikafika pale kwa naenda kuhubiri. Nimechoka, nikainama kuomba. Nami nikakaribishwa. Kumbe wakati nimeinama nimelala. Safari imekuwa mrefu kutoka hapa mpaka UNEP na miguu. Kufika kwenda mbele za Bwana, nilienda mbele za Bwana na mbele ya kulala. Kalala. Mundu wa Ngai agikomera. Sasa mimi nakaribishwa kwa madhabahu, nimelala. Nikushuka, sikupenda. Mpaka dakika ya mwisho nikasikia nimeguzwa, nikasikia nimeguzwa kutoka. Mmoja ananigusa, ule mwingine anasema sasa ni wakati wa mtumishi wa Mungu. Nikastuka. Kwa hivyo wakati wangu umefika. Sikustuka kiasi hiyo. Praise God. Bwana asifiwe. Nikaamka. Nikaambia watu wa Mungu, kile mtaona siku ya leo na ile mambo itafanyika haijawahi fanyika mara tena. Na nilisikia ndani yangu hivyo.
Hata mimi sikuwa najua ni nini naongea. Kiatu imeshikwa na singingi, inashona na singingi. Na ndio huyu mtu ambaye analeta miujiza, ishara na maajabu. Anataka kufanya magegania, anataka kutumiwa na Mungu. Singingi zimejaa kwa kiatu. Wacha shida mingi bwana. Wacha shida mingi. Wacha shida mingi. Kama ungejua hata nguo zingine vile zilikuwa zinakaa, zingine hazionekani. Hata nilikuwa naomba Mungu nikusifanyike accident siku moja. Maana accident haina aibu. Inatoa watu wazi. Maana nguo zingine ungependa kuziona zimeisha. Nguo moja unakuta kwamba ni kama kamba imeshikilia tu. Nimekosa hela. No ndũngĩnjinda kũhunjia. Ndĩrarehe Ngai wothe. Mũthĩni wa Ngai. Nilihubiri na nikasema siku ya leo nimechelewa kwa sababu barabara imeharibika, kuna magari ya kuingia huko, mvua imenyesha. Na ninatangaza kwa sababu I'm a minister of God. Hii barabara kutoka Joroko hadi Lanet nimeiweka rami katika jina la Yesu. Wewe uliweka bara rami? Nikaiweka rami. Hata nilikuwa kama wasimu. Yaani mtu akilewa na roho anaongea mambo mengine mpaka watu wanasema kwamba alio sawa. Ako sawa. Ako amelewa. Amelewa. Nikasema watu wa Mungu, nimechelewa vile nimechelewa, si kwa sababu ya kulala, ni kwa sababu nimekosa gari. Kumbuka kutoka Joroko mpaka huku nimekuja miguu. Hii barabara nimeitengeneza na ninatangaza mimi ni minister of Haikumaliza miezi miwili, miezi mitatu. Hata sikujua ikitangazwa. Kumbe kulikuwa na mpango iwe imetengenezwa kukashereweshwa. Mimi nilikuta watu wakaja kanisa la Nyahururu kule nilikuwa natoka. Mama wakaja wawili wanalia. Wanalia na wanapewa ushuhuda ati wageni wasimame. Wanalia. Wasema, "Oi watu wa Mungu, hamjui Mungu na nani?" Hata mimi sikuelewa ni nini wanalia. Watu wa Mungu wa Nyahururu, hamjui Mungu na nani? Oi, tumekuja kuleta ripoti. Mtumishi huyu mnaona hapa. Na kiatu ni ya sing'enge. Wengine ni kamba imebakia. Na ndiye anatengeneza barabara. Alisema kwamba ndiye atatengeneza barabara. Na kasema kutoka Jororoko hadi Lanet, hii barabara ameamuru itengenezwe katika jina la Yesu. Mpaka nikashindwa, kwani imekuwaje? Na sasa serikali ilitangaza hata itatangazwa. Ngai, mlimuona ndungata ta ĩno? Hata nami nikahaũka. We urendwo ũrathe tagua kũratha. Unatakiwa utabiri. We wacha. Omba uingie kilindini, uanze kusimama. Praise God. Uanze kusimama. Waambie siku ya leo ni leo. My husband, Mungu anaenda kukuinua. Unaenda kuajiriwa kazi kubwa sana. Utakuwa ukibeba mapesa ambayo hutajua hesabu yake. Nye muthuri waku na agwĩtaga kĩrimũ rĩ, ti ndũrĩ mĩbango rĩ. Ambĩrĩria kuga Ngai, kaĩ koguo Ngai nĩ aranjĩciria. Lakini lazima uombe uingie kilindini nĩgetha ũrĩo nĩ roho. Kwa sababu ukikosa kunywa nguvu ya Roho Mtakatifu hutatabiri. Lazima utaweka limit. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. My Father, my Lord, help us, help us. Mimi nilikuwa nauliza, siwamalizie ni nini wanasema? Wa kanisa imeanza kulia. Kanisa imeanza kuuliza what's going on? Akasema hata imetangazwa. Barabara kutoka Joroko, wale watu wanajua pande hiyo wanajua. Na ilitengenezwa wakati ambayo ni mimi nilisema itengenezwa na kiatu ni singingi. Wengine ya area ingine imebakia kamba. Minister of the Lord and transport. Bwana ni mwega. Praise God. Hiyo hali ya kufuka kiatu na sing'ingi haizuii siku ya leo nivae kiatu mzuri.
Lakini wakati hakikuwa kimeingia nilimtukuza Mungu kwa sababu nilikuwa na mguu, kiatu ndio sikuwa naye. Oh my God, my God. Hii kisomo umesoma, hii university ulienda, hii secondary ulisoma, hii macollege ulienda, hii ujuzi uko naye, si wa bure. Mwinue Mungu, Mungu atumane. Mwinue Mungu, Mungu atumane. Anajua kazi yako iko wapi. Na kuna mtu anataka kuvomit, kutapika, atoke kwa hiyo ofisi kwa sababu yako. Maana hiyo ndio kiti chako. Oh God. Jina la Bwana litukuzwe. Unafanya kazi ya watu wengi kama wale walimu wako hapa. Wewe Mungu atakuinua kwa njia kubwa, maana unatoa watoto wetu ujinga, unaweka hekima. Mungu lazima akuinue sana. Wale wapendwa wetu wako na mashule, mashule yenu itainuliwa, muwe na mapesa ambaye haihesabiki na nguvu ya Mungu ndani yake. Ndio hakutakuwa na waganga na wachawi ambao wataingilia. Mungu ana mpango mkubwa, na Mungu ana mpango wa kung'oa. Sema kung'oa. Sema kung'oa. Chochote kinazuilia wewe kuendelea kitang'olewa. Kitang'olewa. In Jesus' mighty name. Yule amekamata kazi yako ataiachilia. Moto ule ambaye utachuka katika laini yake atakuitia hiyo kazi, utaitiwa hiyo kazi. Praise God. Na ukienda kwa company yote au kwa ile inaandikwa watu kazi imeandikwa no job, hapo kuna job yako. Enda uulize. Pale unasikia ati hakuna, there is no way, kuna way yako. Maana Mungu ameongea. Mungu anaongea na wewe. In the name of Jesus. Pesa yako haitaishia kwa magonjwa mara tena. Haitaishia kwa madaktari mara tena. Utapokea uponyaji ambaye wewe utatangaza vile Mungu amekufanyia. Nĩ ũkũina rwĩmbo rũmwe rwainirwo nĩ Mũgĩkũyũ ũmwe akiuga, niĩ nĩ nguga ũrĩa Mwathani anjĩkĩte, niĩ nĩ nguga ũrĩa. Niki alianza kuimba kwa sababu Mungu amemtendea. Wakati umefika, chochote ambacho kinafanyika katika secret kukuleta chini kitaondolewa. Job 20:15. Job 20:15. My God, my Lord, let it be done in the name of Jesus. Mungu ameamua kazi ambayo unafanya si bure. Anataka kupatia refreshment. Oh my God. Neno la Mungu linasema Job 20 mstari wa 15. Amemeza mali naye atatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Nani alimeza kazi yako atavomit. Andũ megũtahĩkithio nginya matahĩkithio wariga. Unaona mtu akivomit kitu hapa hakuna. Ni wala matindĩkĩtwo. Na hakuna kitu anatoa. Lakini lazima avomit hiyo mapepo. Malaika wataashiriwa. Kwa sababu gani? Kuna watu walimeza nyota yako. Kuna watu walimeza utajiri wako. Kuna watu walimeza kazi ya mzee wako. Kuna watu walimeza kazi yako pahali. Kuna watu walimeza. Lakini Biblia inasema amemeza mali naye atatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwa. Haijalishi kile kitu ambayo ulinyang'anywa au mzee wako alinyang'anywa au watoto wako walinyang'anywa, kazi yako ilinyang'anyanwa, haijalishi iko ndani kwa tumbo ya samaki gani. Hata kama ni kule kilindini kwa kusimu, Yesu alienda huko na akahubiri, na watu fulani wakaonekana katika street za Yerusalemu. Na ninasema ya kwamba haijalishi mali yako iko wapi. Huko hapa na kipawa kikubwa sana na hakijawahi kushika kabisa. Ile tunasemaga kuhit. Sasa nilikuwa nasikia, oh my God, nimesikia nikiwa kule juu watu wana represent hapa na nyimbo, wanaiba.
Na ninamsihi tu yule anaongoza ibada, namsihi katika jina la Yesu. Usikate wimbo wa mtu kabla hujafika climax. Oi, woi, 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 woi. Rwimbo ni climax. Oi, climax. Hau niho mũndũ aiguaga, akaigua, akaigua, akaigua mpaka anajazwa roho. Hey! Wa! Mtu akiimba hapa isikatwe kabla haijafika. Wewe wacha kusema mwisho. Climax. Climax ni harĩa rĩu hakoragwo na ngoga. Kĩgwa gĩkoragwo na cama gĩtina-inĩ. Miwa huwa na utamu ule mkubwa wapi? Sasa pale chini ndio climax. Wacha aendelee, aendelee mpaka afike climax. Hapo ndio mtu hata anafunga macho. Hau niho athiaga nginya ũgakora mũndũ rĩu tiwe nĩ etwo mũini. Na kwa sababu mi kabla sijaokoka nilikuwa naimba hiyo dance. Na nilikuwa na kinanda kubwa ilikuwa inaitwa radiogram. Ilikuwa na sahani zile zilikuwa surround. Nilinunua juu ya muziki. Ilikuwa naweka kama 8 hapa. Inaanguka kila mmoja. Mimi na my wife. Na kila mmoja Praise God. Najoka vi. Tumekula tumeshiba. Ila kwa dare wa kipekee. Tunaambia tumekula tumeshiba kabla ya kwenda usingizi. Ni nyimbo cia dashi. Ya Senyorita. Na Kung Fu. Let me tell you. Tulidansi na huyu my wife. Ukatuona. Naweza, naweza, naweza. Roda hiyo wewe. Usilet down. Naweza. Naweza. Tulizunguka na my wife. Na Wangoi na Nyokabi. Baada ya kula ugali, tukiambia Bwana hatukuwa tunajua. Tũthiĩ tutiakĩrĩa honoku. Twathiaga indi. Mungu akatuhuru. Mungu alituangalia akatuhumiria. Akasema rĩu andũ mahete kĩheo gĩa kũina mainaga cia thĩ. Tukahurumiwa. Kipawa chetu kilikuwa kimemezwa, kinapelekwa kwa nyumba za dunia. Mungu akatuhurumia, tukarejeshewa. Ni wakati ambaye anakuta my wife anatuga nyimbo na ako na nyingi. My wife, don't worry, baba haijahiti. Wewe hujui tulienda Rwanda ikawekwa ikasikika Rwanda yote. Wewe ndo ajabu. Tuendelee mbele. Siku itafika ambayo hata wewe utasikia nyimbo zako utashangaa kwa TV. No death in Jesus' mighty name. No death in Jesus' mighty name. Hawana kazi, watapokea kazi katika jina la Yesu. Wamekaa kama wameharibika vichwa, ni kuibiwa wameibiwa, na katika jina la Yesu tutawanyakua. Sema, nimenyakua chochote changu kimenyakuliwa na shetani, nami nimekinyakua, nimekirejesha kwa watoto wangu, kwa mzee wangu, kwangu mimi, kwa familia yetu. In the name of Jesus. Sema, nimekataa umasikini. Amemeza. Amemeza mali naye atatafika. Mungu atayatoa tumboni mwa. Usijali kile Mungu atafanya. Na ndio Biblia ndio nilimwambia mtawekwa seal, tutawekwa seal. Kwa sababu mtu mmoja atajaribu kufanya vile huwa anafanya kitaumana. Nigũkũnyitana, nigũkũnyitana, Gũkũnyitana oro rĩmwe. Rĩmwe. Walijikuta wakitupwa kwa lori kama mizigo one by one. Sasa wazee waliambiana kũrathũkire lori. Let me tell you, wakati huu unaona nguvu za Bwana zinaendelea kufanya kazi. Gũgũthũka oro rĩmwe. Laini yako akoma. Ndio kile kimemezwa kiachiliwe. Kuna mtoto wako ako pahali ambaye hungependa, kazi kubwa, mshahara kidogo. Ile my Lord, oh my God, oh my Lord, oh my Jehovah Rapha. Kama mngejua ni nini Mungu anafanya dakika hii. Oh Jehovah Rapha. Riba katabi, dairi kantari bagada bi, sain kantari abaga. Mtu wa Mungu, ingia ndani ya roho. Kuna mambo Mungu anafanya ambayo si ya kawaida. Kuna mambo Mungu anaenda kubadilisha. Kuna hali ambayo inaenda kutendeka. Wewe usistuke. Mungu amesema, nani atamzuilia? Nitamalizia na Matthew chapter 27. My God. Leo nataka kupaka watu mafuta. Kama kuna kitu chako kimemezwa, nikikupaka mafuta Mungu atakuweka seal. Kama kuna mali ya watoto wako, kama kuna kipawa kimemezwa, kama kuna afya imemezwa, kama kuna ujuzi umemezwa, wakati wa kutafikwa ndio huu, na Mungu anaenda kucommand. Matthew chapter 27, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Moto wa Mungu umeshuka na saa hii naongea. Kuna watu pahali fulani hawana amani, maana wamekamatwa na malaika kutoka juu mbinguni. Hawa ndio wamekamata utajiri wako, hawa ndio wamemeza watoto wako, hawa ndio wamemeza afya yako, hawa ndio wamemeza kipawa chako. Walifanya wakafanya wakafaulu. Leo Mungu anatutetea. Mtetezi watu wengi watasema wewe ni mbarikiwa Bwana Mungu. Matthew 27. My God, my Lord. Matthew 27. Mstari wa 3. Let the will of God be done. Let the will of God be done. Huyu ni Judasi aliuza Yesu akifikiria kwamba hatajulikana, na akapatiwa pesa kwa sababu ya kuuza Yesu. Wakati ulifika, kwa sababu Judasi alikuwa mfuasi wa Yesu, akatafikwa mbele ya watu wote, wakajua huyu alikuwa mwanafunzi wa Yesu, ndiye aliuza Yesu. Usifanye mambo sirini mabaya, siku moja utatafikwa. Isije ikafika hapo, kama unanisikia. Mstari wa 5, wacha tuanze mstari wa 3. Please, please, pole. Mstari wa 3. Biblia inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Oh my God. Aliuza Yesu akiwa na furaha, akiwa na fikiri senti itamsaidia. Ilifika wakati Yesu akahukumiwa, naye akawa katika judgment mara moja. Akajitoa akasema, niliuza Yesu vipande vya fedha 30. Ni mimi niliyemuuza. Ninazileta hapa nizirudishe, ni mimi nilifanya hivyo.
Yeyote alishughulika kushughulikia wewe njia zako atakamatwa na malaika kutoka juu mbinguni. Na wengine watakuja kukuambia vile ambayo walifanya, watakueleza vile walifanya. Oh my. Naenda, wakati alikuwa asaliwe, kuna watu watatu walifunga kula na chakula ili my wife kile amebeba kitoke. Napo, eh? Oh, ni Rosie. Ni Rosie. Huyu ambaye mnaona hapa. Praise God. Wakafunga kula chakula ili tumbo ya my wife itoe mtoto kabla hajafika wakati wake. Miscarriage zingine zinatoka bahari. Ni maadui wanashikamana, hawatashikamana tena katika jina la Yesu. Na wale wamekuwa wakishikamana kwa wakati huu wako kwenye shida. Walipofunga kula chakula, mmoja wao akafa. Ayangĩ makĩmenya Ngai kumeharibika, gwathũka oro rĩmwe. Wakatoka fasting mara moja, wakakimbia nyumbani, wakaambia mtumishi wa Mungu waombe. Walikuwa fasting wakiomba kile amebeba kiondoke na fulani amekufa. Fikiria, unaweza kutafuta mtu wa kukuua ukoze. Ni mtu ambaye anakuua, ni wa neighbor, ni mtu ambaye anakuchekesha, ni mtu anakuambia umebarikiwa, lakini kumbe ana wivu, amejificha. Let me tell you, wakati ukafika akafometiwa, alikufa hapo. Wakafungua fasting, wakajisalimisha, tukasemezana tuwasamehe na tuwaombee. Tuliwaombea hata leo wameishi. Praise God. Tukaona tuwasamehe, maana Mungu ndiye ametutetea. My brother, my sister, yule ameshika ndoa yako ataiachilia. Yule ameshika kijana yako ataachiliwa. Yule ameshika msichana wako ataachiliwa. Chochote chako kimekamatwa. Usiku kama mchana, akakuingiza kwenye shida, akaingiza watoto wako kwenye shida. Shamba ilikuwa yako ikaondoka, ploti ilikuwa yako ikaondoka, chochote kilikuwa chako kikaenda, na wewe ndio uligharimia, chaenda kurejeshwa. There is what we call restoration, spiritual restoration, na italeta physical restoration in the name of Jesus. Mungu anaenda kufanya hivyo. Inamisha uso wako, inamisha uso wako, inamisha uso wako. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu Judasi amekamatwa. Aliyemeza utajiri wangu amekamatwa. Aliyemeza vipawa vya watoto wangu amekamatwa sasa. Aliyemeza kazi yangu amekamatwa. Yule ambaye huwa ananihangaisha.